Mambo, karibu Nina Magnet. Karibu uendelee kujifunza na leo nataka nikukumbushe swala la kutokuogopa. Ninasisitiza sana kwamba usiogope. Najua kwa hali unayoipitia kwenye mahusiano yako una hofu kubwa na ni kawaida kwamba mambo ambayo yametokea, kila ukiangalia jinsi mambo yanavyoenda, lazima uwe na hofu kwamba nikikaa kimya ndio nitakavyozidi kumpoteza huyu mtu, au navyokaa kimya ndio nawapa nafasi watu wengine waweze kumpata yeye, au nampa nafasi yeye kuendelea kuwa huru na kufanya mambo anayojisikia kuyafanya. Unafikiri ukikaa kimya ndio kwamba sasa hayo mahusiano yameisha kabisa na ndio unavyozidi kupoteza chance yako ya kuwa naye. Hiyo ni hofu inayokuambia hivyo. Lakini hakuna anayejua kesho nini kitakachotokea. Kesho bado ni giza, hakuna aliyeiona. Kwa hiyo hiyo hofu unayoijenga badala ya kujenga imani kwamba ukikaa kimya labda atakumisi, ukikaa kimya labda atakutafuta, uwazi upande wa kufanikiwa. Yaani haraka haraka akili yako inakupeleka kwenye upande wa kushindwa, wa kufeli, kwa sababu tayari upo kwenye hofu. Na tulisema kwamba ukiwa na mawazo negative, yani mfano una hiyo hofu, ni rahisi kuattract zaidi mawazo mengine ambayo ni negative na kupata uchungu na kupata maumivu, kwa sababu unajaza mawazo yanayokuletea hofu. Kwa mimi nakukumbusha kwamba usiogope, hutakiwi kuogopa, usiwe na hiyo hofu juu ya maisha yako. Kitu cha kwanza ni kwamba unatakiwa ujikumbuke kwamba wewe haupo kwa ajili ya kumtumikia mtu yoyote kwenye dunia. Umeumbwa ni mtu huru. Yaani upo huru, una maamuzi kwenye maisha yako, unaweza kufanya vitu kwenye maisha yako, unaamua nani awepo kwenye maisha yako, nani aondoke, unaamua hata yule ambaye anakuwepo kwenye maisha yako aishi na wewe vipi. Una huo uhuru kwenye maisha yako. Lakini kama umefikia hatua sasa unaishi kwa kuogopa, itakuwaje? Manake wewe unatengeneza mazingira ya kukuwa mtumwa kwenye maisha yako. Unaishi katika hali ya utumwa. Kwa hiyo ujikumbuke kwanza kwamba wewe upo huru na una maamuzi kwenye maisha yako, na hujaja duniani kwa ajili ya kuwa mtumwa au kuishi kwenye mateso kwa sababu tu unampenda mtu. Hicho cha kwanza. Lakini kitu cha pili, unatakiwa ujue kwamba huhitaji kuhofia wala kwa kuendelea kuhangaika hivyo, humchungi wala humzuii chochote. Kwa maana unadhani kwamba ukimuacha sasa ndo unampa uhuru. Ukifikiri kwamba hapo ulipo, jinsi ambavyo unajing'ang'aniza kwake, unambana kwenye uhuru wake. Yaani humbani uhuru wake, ndio kwanza mambo yameshaharibika na ndio mambo yanaendelea kuharibika. Jinsi unavyojipendekeza kwake ndivyo ambavyo unakuwa kero zaidi kwenye maisha yake na humzuii chochote. Yaani usifikiri kwamba uwepo wako kwenye maisha yake unamzuia asiwe na mahusiano mengine au unamzuia asifanye anavyojisikia. Jinsi anavyokujibu inaonyesha tu kabisa kwamba huyu anafanya anavyojisikia. Jinsi ambavyo hajali anaonyesha kabisa kwamba anafanya anavyojisikia. Jinsi ambavyo hakupi attention, jinsi ambavyo hathamini uwepo wako, hathamini mchango wako, hakumbuki vitu ambavyo ni vya msingi kwenye mahusiano yenu, haongelei kuhusu mambo yenu, hataki kukusikiliza. Ukitaka mzungumze, msuluhishe mambo, yeye anakwepa, anakwepa kwepa, anajieka mbali, anakimbia, na unaona kabisa kila siku jinsi ambavyo anakusukuma mbali, anakujibu kwa ufupi sana, hataki mazungumzo zaidi na wewe. Hivyo vyote tayari ni viashiria kwamba huyu mtu yupo huru na maisha yake sana. Kwa hiyo wewe uwepo wako haumaanishi kwamba unamchunga au unamlinda, kwamba uhofie ukiondoka sasa atakuwa huru zaidi. Yaani hapo yupo huru. Tena wewe ukikaa mbali kidogo ndo utampa nafasi ya yeye hata akukumbuke. Sio kwamba unakuwepo ili eti asikusahau. Yaani unaendelea kuwa kero kwenye maisha ya mtu ambaye anakuwa yupo kwenye dalili zote za kwamba anataka nafasi yake. Kwa hiyo usiendelee kung'ang'ania sehemu ambayo unateseka, Kwa kuamini kwamba ukijiweka mbali kidogo basi sasa utakuwa umempa uhuru wa kufanya anavyojisikia. Tatu, jaribu tu kuwaza vile ambavyo wewe kitu ukiwa ukihitaji kwa muda huo alafu mwingine anang'ang'ania kitokee. Yaani huyo mtu lazima akukere. Kama mtu kitu hataki, ukiwa unampush, unalazimisha, unaweka pressure, unazidi kumkera na kumfanya azidi kutafuta mbinu za kukuweka mbali. Ndio maana utashangaa mtu ameshakuonyesha dalili zote hizo za kwamba hampo sawa au anajiweka mbali na wewe. Wewe unapoendelea kujishusha, kumbembeleza, kujiongelesha kwake, saa ingine anakujibu, wakati mwingine hakujibu, unamtumia messages, saa ingine anazisoma tu lakini hajibu chochote, lakini huachi, unaendelea tu ukidhani kwamba hivyo ndo vitamfanya labda sasa aone huyu ni mtu mwema sana. Ukiendelea hivyo, inaendelea kukuumiza wewe, na mwisho wa siku lazima tu utalipuka. Lazima kuna siku utakasirika, utamtumia message ndefu, utaongea maneno mengi, utakuwa mkali au utalalamika. Na yeye akishaona ile malalamiko, muda huo hawezi kuwaza kwamba huyu anafanya hivi kwa sababu mimi namkosea. Hawezi kukumbuka kwamba ameniandikia hii message na malalamiko haya yote kwa sababu mimi nilifanya 1, 2, 3. Ni kwa sababu mimi sihangaiki naye. Hawezi kupata huo muda wa kuwaza hayo mambo yote. Muda huo yeye atakachokiona ni kwamba huyu mtu ni mlalamishi sana, huyu mtu ana kero sana, analalamika sana, yani hawezi kutulia, kila muda ananisumbua. Kwa hiyo kitakachofuata ni block. Atakublock au atakwambia bwana mimi nimeshindwa, au atatafuta maneno yoyote ya kukuambia kama unaona ndio hivyo basi sawa, tuachane, au endelea na mambo yako, au atakufanyia tu ni ishara yoyote ambayo itazidi kukuumiza wewe. Kwa hiyo usifikiri unavyoendelea kujielezea na kutaka sana kutengeneza, unatengeneza, yani unavyozidi kuharibu, unavyozidi kuonekana kero. Kwa hiyo bakiza ule utu wako, hata kama yeye amesha kuona wewe vipi, haufai, hamuendani, lakini utu wako ubaki. Yani ukumbatie ule utu wako kwamba sasa siendelei kung'ang'ania, siendelei kupambania kitu ambacho nimejaribu lakini naona hakina mwelekeo. Ukumbatie ule utu wako, dignity yako yani usiendelee kudhalilika, maana ni unadhalilika. Anaposoma meseji zako labda anasonya, labda anadharau. Yani lazima kuna reaction anaifanya ambayo si nzuri. Kwa hiyo ukae ukijua kwamba unavyofanya yeye sio kwamba anajisikia kwamba huruma au anaona kwamba bora aongeze upendo zaidi, anaona ni kero. Kwa hiyo bakiza utu wako. Sisemi kwamba usimpende huyo mtu, sisemi kwamba sasa ndio uachane naye. Endelea kumpenda, aendelee kuwa kwenye moyo wako, endelea kumfikiria kwa vizuri, endelea kuamini, kwa sababu kama nilivyosema hakuna ijuaye kesho, lolote linaweza likatokea kesho. Mpe tu hiyo nafasi yake. Usifanye mambo yale ya kumuonyesha direct kwamba unampenda. Usimtumie ma message, usimpigie simu, usiongee naye sana, usitaki kurekebisha, usitaki kumuelewesha, hahitaji kuelewa. Kwa hiyo cha kufanya hapo wewe ni ku retreat, yani kaa pembeni, fanya mambo yako mengine. Kama unalia, lia kwa siri mwenyewe, usijirekodi voice, unalia, unaongea, unamtumia. Anaweza hata asimalize kusikiliza. Yaani akisikia tu sauti yako unaanza kulia, hapo hapo anazima, anaendelea na mambo yake mengine. Yaani haumvutii ukiwa katika hali hiyo. Upo kwenye hali ambayo ni negative. Hii ni point nyingine kwamba kwa sasa hivi hapo ulipo haupo sawa. Kwa mambo uliyopitia, vitu ambavyo amekupitisha, sasa hivi umekuwa mgonjwa. Hauko sawa. Kwa hiyo haufunction kwenye ubora wako. Na kama haufanyi vitu katika ubora wako, maana yake una underperform, yaani unafanya vitu katika hali ya uduni.
Jinsi unavyoongea naye ni katika hali ya uduni, jinsi unavyojielezea ni katika hali ya malalamiko ya uduni. Kila kitu unachokifanya mbele yake ni katika hali ya uduni, na hakuna mtu anayevutiwa na vitu duni. Lazima tu ataendelea kuona kwamba wewe na yeye hamuendani, wewe haumfai. Kwa hiyo usijielezee sasa hivi kwa sababu hauko sawa. Unahitaji kupona, unahitaji kuwa sawa, unahitaji kurudi kwenye ubora wako, ili sasa ukisema hata uongee naye atasikiliza, atakuelewa, kwa sababu hautaongea kwa kulia tena, hautaongea kwa kupanic, hautaongea kwa malalamiko, hautaongea kwa kuumia. Yaani utakuwa umeshakuwa sawa. Kwa hiyo unaongea naye kama unaongea na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo kwa sasa hivi acha, jiweke sawa, focus kwenye vitu ambavyo vitakuinua, ule ukae vizuri tena, afya yako irudi, nuru yako irudi, usiendelee kuwa hivyo ulivyo. Inawezekana ukawa unajiona uko vizuri tu, uko sawa, lakini tayari roho yako ipo kwenye simanzi, ipo kwenye uchungu, ipo kwenye negativity, ipo kwenye uduni, kwenye yani imedhohofu. Inawezekana sehemu nyingine uko sawa, lakini kwenye hilo swala la mapenzi nafsi yako imedhohofu, haina furaha, kwa hiyo huwezi kushine. Yaani kuna ule mvuto mtu anakuwa nao tu, sio mvuto wa sura, mvuto wa mwili, ila kuna nuru kila mtu anayo, una nuru yako. Kwa ile nuru kama sasa hivi imejaa uchungu na giza, aura yako haiko vizuri tena, huwezi kuvutia. Yaani ni vile ukitaka hata kuongea naye mkiwa mmekaa hapo anakuambia ehe, sema, au wewe nakusikiliza. Unaanza kuongea, unaongea, yani unaongea vitu vya uchungu, vya kuumiza, anakereka. Hawezi kukumbuka kwamba yote hayo ni yeye kayasababisha. Na wala si jukumu lake yeye kurekebisha hayo yote aliyokusababishia. Kwa sababu yeye mwenyewe hayuko tayari kuweka sawa. Hayuko tayari kukufanya uwe na furaha kwa sasa hivi. Hayuko tayari kufanya yale mambo ambayo unahitaji. Kwa hiyo wewe huwezi kuendelea kumlazimisha kwamba inabidi unipende, inabidi unijali, inabidi unithamini ili mimi niwe sawa, inabidi, yani hutakiwi kuendelea kuomba upendo. Upendo hauombwi. Upendo una flow, unakuja wenyewe. Kwa hiyo ukiwa kwenye hali ya kuomba upendo, maana tayari upo kwenye hofu, tayari upo kwenye hali ya kutokujiamini, tayari upo kwenye hali ambazo ni negative. Na yeye hawezi kufanya hiyo kazi, sababu sio nature ya binadamu kufanya hivyo. Ni juu yako wewe mwenyewe kujiweka sawa tena. Ni juu yako wewe mwenyewe kuona kwamba kweli nilipofika hapa sasa inatosha. Yaani huo uwezo unao ndani yako. Ni juu yako wewe mwenyewe kusema sasa nianze kuwaza vitu vizuri. Maana akili yangu imejaa kuwaza vitu vya kuumizwa, vitu vya kuniletea uchungu, vitu vya kuhusu huyu jamaa au kuhusu huyu dada. Yaani hivyo vitu ambavyo ukiviwaza vinakusononesha na kufanya roho yako izidi kujikunja, kusononeka. Kwa hiyo roho ni yako, nafsi ni yako, mwili ni wako, akili ni yako. Na mambo yote yanayotokea yanatokea ndani yako. Mawazo yote unayowaza ni ndani yako. Hofu, wasiwasi, uchungu, kila kitu ni ndani yako. Mwenzako hajui, yeye anaishi maisha yake, ana raha zake. Kwa hiyo, ili muweze kukutana tena katika sehemu ambayo mkiongea mtaelewana, inabidi wewe sasa, kwa sababu umeshuka sana huko kwenye uduni, ujitengeneze tena kwa gharama zako wewe mwenyewe, kwa uwezo wako mwenyewe, ufike tena juu kwenye energy nzuri, uwe vizuri. Si lazima uwe na furaha sana, lakini angalau uwe kwenye utulivu. Maana vitu vizuri vitatokea kwenye maisha yako ukiwa kwenye utulivu. Ukiwa kwenye utulivu huwezi ukawa unahofia kwamba nimempoteza huyu mtu hatakuja tena. Hauwezi kuhofia kwamba sitapata hiki kitu, mimi sijabarikiwa. Hautahofia hivyo vitu kwa sababu upo kwenye utulivu na unaruhusu vitu vitokee kwenye maisha yako kama vile ambavyo vinatakiwa vitokee. Maisha yanatokea mbele yako. Yaani unaya experience kama yanavyokuja. Ukiwa kwenye utulivu, kila kitu kitakuwa clear.
Yaani utaona vitu vyote vizuri kuliko ukiwa akili yako imetibuka tibuka, una mawazo haya, unawaza hiki na kile, huna stress. Yaani stress zinakuwa zimekujaa. Kwa hiyo sasa hivi cha kufanya ni kudeal na hiyo stress, kutokuendelea kuwaza hayo mambo yanayokuletea stress na kujitahidi kuwa katika hali ya utulivu ili uweze tena kujiamini na kuwa kama vile ulivyokuwa mwanzo wakati mnaonana, wakati mnaanza tena mahusiano yenu. Kukua pale wakati mnaonana mnaanza hayo mahusiano yenu, haukuwa jinsi ulivyo sasa. Sasa hivi uko tofauti na ulivyokuwa mwanzo. Sasa hivi hujiamini tena, hujikubali tena, unajiona kwamba sasa hili jambo limeshindikana. Kama liliwezekana mwanzo, kwa nini lisiwezekane sasa hivi? Kwa nini umekumbatia kwamba haiwezekani? Kwa nini kwako inakuwa rahisi kuona mambo hayawezekani kuliko kuona mambo ambayo yanawezekana? Unaweza ukajipa hiyo challenge, ukaamua kuweka kwamba ngoja nione, nisimame kwenye upande positive, upande wa kuamini kwenye mazuri, wa kuwaza mazuri na kutulia na kutokufuatilia sana vitu na kuacha tu maisha yalete vile vitu ambavyo ni sahihi kwangu, vitu ambavyo vinanifaa. Na ukiwa katika hali hiyo, maana utakuwa hauna hofu na utakuwa kwenye utulivu. Kwa hiyo utaanza kuona clearly jinsi maisha yanavyokuletea vitu sahihi kwenye maisha yako. Kwa hiyo neno langu la mwisho ambalo nalisema kwako ni kwamba usiogope. Usiogope chochote. Huna cha kupoteza. Usiogope, maisha bado yanaendelea, siku bado zipo, hakuna ambaye amekufa hapo, wote mpo hai, maisha yanaendelea. Kwa hiyo jiamini na angalia mbele. Endelea kuweka mambo mengine sawa. Usihofie chochote kwa sababu hujui ni nini kitakachotokea kesho. Hujui ni nini kitakachotokea mwezi ujao. Hujui ni nini. Kwa hiyo relax, tulia, lala kwa amani, endelea kujiamini, endelea kujiinua na kujiona uko juu na kujithamini sana, kujiweka namba moja na kujitetea kwamba usiendelee kujilaumu, usijione kwamba wewe hufai, wewe unafaa, uwe rafiki namba moja wa wewe mwenyewe. Basi mpaka wakati ujao, kama huja subscribe, subscribe, like, share, weka comment yako hapo, niambie kama umenielewa. Gusa kengele ili nikiposti tena uwe wa kwanza kuja kunisikiliza. Chao.